Naam, mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, karibu tena katika wasaha kona ya mdukuzi wa udukuzi, na nipo hapa kumdukua star yoyote ama mtu maarufu, mtu mashuhuri, awe mwanasiasa, mambo ya dini na wanamuziki. Na leo katika Spotlight amewashua Nuh Mziwanda ambaye kama kaachwa afu kaachwa tena baada ya kuachwa na Shishi Baby, sasa ameachwa na Nawali. Na kinachoweza kuzungumziwa kwa sasa ni kuchanganyikiwa kwa star Bongo Flava Nuh Mziwanda kwa kuachana ghafla na mkewe Nawali. Ndoa ya wawili hao imedumu kwa miezi 6 tu na tayari wana mtoto mmoja anaitwa Anyagile. Akizungumza na BT jana, Mziwanda alisema amepatwa na bumbuazi, hawezi kuzungumza tena kwa sababu alijaribu kuongea lakini hali inazidi kuwa mbaya. Yaani kila anapojaribu kuongea hali yeye inazidi kuwa mbaya kwa upande wake. Taarifa za ndoa hiyo kuvunjika zilitolewa na Nawali baada ya kuweka wazi kwamba yeye na Mziwanda si mume na mke tena na wameachana baada ya kutokea kwa tofauti za kidini kufuatia Mziwanda kubadili dini kwa kurejea katika dini yake ya awali ya Ukristo, hiyo imani ya Ukristo, na Nawali akabaki katika imani ya dini ya Kiislamu. Na mnukuu Nawali hapa anasema, sina mume mimi. Nuh Mziwanda ameamua kurudi katika dini yake ya Ukristo bila kunishirikisha chochote, na mimi sasa hivi nipo kwa bibi yangu Msasani, pia nimeshaolewa na mtu mwingine, alisema mrembo huyo. Kwa upande wake Mziwanda alikiri kurudi katika dini yake kwa lengo la kumrudia Mungu na hawezi kusema chochote kuhusiana na swala hilo, na aliomba maamuzi yake yaheshimiwe. Ndugu yangu, na mnukuu Mziwanda hapa anasema, ndugu yangu, kuhusu swala hili sina cha kuzungumza, nashindwa kabisa cha kusema chochote, nimeamua kukaa kimya kutokana na mazingira yalivyokuwa. Na anamaliza hapo Nuhu Mziwanda. Unaweza kuona hapa kuna utata kidogo baada ya ile awali kuachwa na Shishi Baby, nafikiri ilikuwa ni tofauti za kimtazamo, na hii ya pili sasa ni tofauti za imani. Sasa Nuh Mziwanda sijajua anaelekea wapi na Nawali na itakuwaje na nini. Niwekee comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online. Pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu na kuhusu kona ya mdukuzi wa udukuzi. Je, unatamani nini kipungue, nini kiongezwe kwenye kona ya mdukuzi? Niwekee comment yako hapo chini, tutakuwa tunapita nayo. Asante, tukutane tena katika kona ya mdukuzi wa udukuzi katika wasaa mwingine. Asante, asante sana.